Kwa baraka za Manani utenzini na uhani, majonzi mengi moyoni na huzuni kuzijaa, na vimimi na vina tena kwa taadhima, huku kichwa na kuna maana yananisumbua. Kitu kilicho kichwani napata tafrani, ngojeni nikwambieni nanyi mpate kijua. Nasikia minong'ono ni kuhusu muungano, ni mvutano mkubwa mno kwa sasa Tanzania. Wengine wanautaka, wengine pia wang'aka, heri ungeli katika mbalimbali tungekuwa. Hii kweli si halisi kwetu, si kitu rahisi, muungano wa uasisi sisi walotuachia hawa wetu waasisi Karume na Juliasi wametuachia sisi tuweze kuendelea. Na sasa tumeuona udongo walochanganya, sisi kwetu umefana matunda tuletea. Umekuwa ni muhimu ambao kibinadamu, na pili una nidhamu, furaha imetuja. Leo hapa Mmasai ukitaka kufurahi ni wape stori hai. Sasa hivi baharia Mmasai baharini anapeleka wageni, pesa nyingi za kigeni, ajira kajipatia. Na wabara mbalimbali wanazifanya shughuli na wametulia tuli bila ya kubuguziwa. Na siye tunozurura tunaokuja mabara ndo wafanya biashara Zanzibar tumejaa. Mimi mnavyoniona nitoe kisa kipana kwa Tanzania nzima, mimi nimeshatembea na pia sikuwa doro, nimezaa na mpogoro, ni kutoka Morogoro, watoto kanizalia. Sasa muungano ukikatika, sisi tutahangaika, watoto watatapatapa hawapajui pa kwendea. Mimi nitataka wanangu na pia na mke wangu atataka haki yangu, watoto kuwachukua. Hapo ndo tutovutana na mwisho tutagombana, utaanza uhasama wakati Tanzania. Kitu ninachokiona ambacho kikubwa sana hadharani na kinena, tuwe kwa kuzingatia. Naomba tuwe makini mambo ya mitandaoni, tusiingize vichwani, mengine yanasumbua, mengine yafitanisha, mengine yagombanisha. Heri tungejiachisha kwayo kufikiria. Na uhuru wa habari kwangu naona mzuri, lakini tutahadhari na tuchukue hatua. Tuchague tunosema, tuchague tunonena, tuyajue ya bana yasije tuharibia. Muungano ukikatika wengi tutatabika, mpaka tulipofika raha tutaiondoa. Lakini kwa mimi Isa, kitu ninachokiasa baadhi ya wana